Na tuko na goalkeeper wa kikosi cha Mbuni Peter Manyika, lakini pia ni goalkeeper wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club. Tuko naye hapa, tutazungumza naye mambo mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Poa sana mzee.
Karibu sana Songea.
Shukrani sana.
Umeonekana kwenye kikosi cha Mbuni na mmepata sare kwenye mchezo wenu wa leo dhidi ya Songea United. Ipi siri ya mafanikio? Kwa sababu timu nyingi ambazo zimefika hapa zimeambulia kipigo.
Ni kujituma tu, tulifanya vitendo zaidi kuliko kuongea. Kwa hiyo watu walijituma uwanjani na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atusaidia tupate matokeo.
Watu walikumisi sana Peter kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Unaweza ukatupa story kidogo kwamba kwa nini uliondoka Simba?
Niliondoka Simba kwa sababu muda wangu uliisha, mkataba wangu uliisha, nikapata nafasi Singida, kwa hiyo ikabidi niende, hakuna namna.
Kwa hiyo tunaweza tukatarajia kumuona tena Peter akirejea ligi kuu.
Yeah, mtaniona sana, bado nipo sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo unatazama ushindani kwenye championship, unaona nafasi ya timu yako kupanda ligi kuu?
Ipo kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza, ndio kwanza mechi ya 5, so kila mtu ana nafasi pia ya kupanda na kila mtu ana nafasi pia ya kushuka. Kwa hiyo nafasi ipo kubwa sana kwa sababu ndo ligi imeanza sasa hizi.
Swali la ziada kidogo. Kesho ni Kariakoo Derby. Simba dhidi ya Young Africans. Na wewe ni miongoni mwa wale ambao tayari umekwisha kuwahi kucheza dabi. Hali huwa inakuwa ipi kuelekea katika mchezo wa dabi?
Hali ya sasa hivi wanajua wenyewe wachezaji waliokuwepo sasa hivi. Kwa kipindi chetu sisi ilikuwa ina joto, lakini sasa sijajua kwa kipindi hichi ambacho wachezaji waliokuwepo hali yao wao ndo wanaijua, sio sisi tena ambao tushaondoka.
Kipindi nyinyi mnacheza, hali ilikuwa vipi kambini siku moja kabla ya mchezo?
Ilikuwa tu shwari, ilikuwa shwari, vikao vya hapa na pale, lakini pressure ya game inakuwa haipo kwa sababu ni game ambayo kila siku mnacheza na watu ambao mnafahamiana hata nje ya uwanja.
Kwa hiyo kwa wewe, kwa mtazamo wako this time, unaona kuna nafasi ya timu yako ya zamani Simba kufanya vizuri kwenye huu mchezo?
No comment.
Shukrani sana.
Asante. Of course kwa mara ya kwanza nilivyochaguliwa ilikuwa exposure kwangu kwa sababu ni mechi kubwa na nilipenda pia nipate mechi kubwa kama hiyo kwa sababu kuna kitu cha kuonyesha kama kijana. So kwa vijana wa sasa hivi pia nawaomba pia wakipata mechi kubwa kama hizo waonyeshe walichokuwa nacho, pia wasiwe majeuri, yani wawe wanasikiliza, kwa sababu kwa mfano mimi binafsi mtu ambaye alinihamasisha sana kipindi hicho alikuwa hivyo, kwa sababu ndo goalkeeper alikuwa namba 1 na nilikuwa naye camp South Africa, lakini kila muda alikuwa anaongea na mimi, ananipa hope. Hata kwenye game tumefika hivyo, Mapunda alikuwa ananipa hope sana, ndio maana mechi kwangu ilikuwa rahisi sana.
Shukrani sana.
Shukrani pia.